Ikiwa ulidhani uongozi ni wa wanaume pekee, basi umenoa, kwani Elizabeth Kangethe, mzaliwa wa humu nchini, ameweza kuteuliwa kama diwani katika eneo la Parsloes nchini Uingereza. Hii ni baada ya kutoka humu nchini miaka 10 iliyopita na kuelekea Uingereza ambapo alibadilisha uraia kabla ya kuanza kujihusisha na masuala ya jamii. Kando na kuwa mwalimu, ndoto yake ya kuwa mwanasiasa haikufifia, ndiposa alianza kujishughulisha na miradi ya jamii ambapo alipata umaarufu mkubwa na kuamua kugombea udiwani.
When is the ceremony taking place? The swearing in.
Humu nchini, jamaa wazazi wake wenye wingi wa furaha na wanatuelezea kuwa Elizabeth amekuwa kiongozi tangu utotoni. Sherehe za ushindi wake zinatarajiwa kufanyika katika ubalozi wa Kenya nchini Uingereza mnamo tarehe 29 mwezi huu na kufuatiwa na karamu ya kipekee humu nchini baadaye.
During her lifetime, she was always interested in politics. I think she copied me because I was development conscious all along. And I think that's why she was interested in becoming a councillor in London.